Kuangalia namna ya upandaji, upandaji ambao haupo katika ubora ambao unatakiwa. Katika upandaji tunaenda kuangalia baadhi ya mambo ya msingi ambayo inabidi tukaangalie kwenye namna ya upandaji. Moja, shimo. Kina cha shimo ambapo unaenda kuweka mbegu yako. Kitaalam tuna recommended depth ambayo inatumika kwa kila zao. Kwa mfano, tunaenda kuangalia kwenye cereal crops, mazao ya nafaka ni 2.5 cm mpaka 5 cm. Hiyo ndo recommended depth. Lakini unaporudi kwenye legumes haitofautiani sana na cereal, zote zinaweza zikawa ni sawa, zinaenda the same, ni sawa. Lakini mwisho wa siku unaporudi kwenye vegetable, mazao ya mboga mboga, cabbage, Chinese, nyanya, zote hizo kidogo inapungua kulingana na size ya mbegu. Zote hizo ni sababu ambazo zinaweza kupelekea wewe kufanya maamuzi ya nini, depth ya shimo lako katika kupanda. Twende tuangalie madhara ambayo yanaweza yakatokea kama endapo umedeviate kwenye hiyo recommended depth. Mfano, wewe umeambiwa uishie kwenye 5 cm lakini ukaenda mpaka kwenye 10 cm. Hiyo hapo inaweza ikapelekea mbegu isiote. Kama unaweza kukumbuka hapo nyuma nilisema kwamba maandalizi ya mbegu yanaweza yakadetermine mbegu yako kuota au isiote. Hivyo basi jaribu kufikiria kwamba umeandaa mbegu yako katika mazingira ambayo sio sahihi, na mwisho wa siku haina chakula cha kutosha, ukaja ukaweka kwenye shimo ambalo lina sentimita 10, lakini mwisho wa siku ile mbegu inakuwa ni dormant, lakini unavyo place kwenye mazingira ambayo ni conducive kwa yenyewe kufanya kuota au tunasema germination, itaota kwa kutumia chakula chake ambayo imejihifadhia yenyewe. Lakini mwisho wa siku kile chakula kitatumika jinsi inavyoota, kinatumika hivyo hivyo, kinatumika. Mwisho wa siku sasa inaweza ikawa inapanda, lakini mwisho wa siku chakula kikaisha wakati haijachomoza hewani kutanua majani yake ili iweze kufanya photosynthesis, usanisi wa chakula chake wenyewe kwa kupitia mwanga wa jua. Mwisho wa siku inakufa ile mbegu, itafia ndani. Lakini kitu kingine, wewe umepanda mbegu zako juu juu ya ile 2.5 ambayo tumesema ndio recommended kwa cereal na legumes, umepanda juu ya 2.5. Kuna wakulima wengine wanai kupanda kabla msimu wa mvua bado haujafika effectively. Sasa ile ina madhara yake, kwa sababu unakuta wewe umepanda juu juu, lakini mwisho wa siku mvua imenyesha ya rasharasha, ile mbegu kwa sababu imeshapata conducive environment for it to germinate, moisture content, oxygen ipo pale, lakini na temperature itagerminate, itapanda juu, na mwisho wa siku itapanda, itatanua majani kama kawaida, yale majani ya mwanzo, itaanza kufanya photosynthesis, lakini ile mbegu bado ni changa. Pigia mahesabu, mvua imenyesha rasharasha leo, alafu ikaenda wiki mbili, imekata wiki mbili, ile mbegu bado ni changa, haiwezi kustahimili mazingira, hususan kwenye swala zima la moisture content, kiwango cha maji ambacho kipo kwenye udongo. Mwisho wa siku ile mbegu inaenda kufa, itakuwa wiki, au mvua itakuja itaikuta, lakini imeshakuwa weak. Ndio tunasema kwamba umepanda lakini mbegu haina afya nzuri. Ndo kama hivyo, mvua imekuja lakini tayari ile mbegu imeshakuwa stressed, inaenda kuaffect productivity mbele ya safari. Enda kuangalia kipengele cha tatu katika zile sababu zetu. Sababu ya tatu tunasema ni wanyama, pest. Tunarudi nyuma hapo, tulisema kwamba ukipanda katika ile depth ambayo sio sahihi, unapopanda juu pia una expose mbegu yako dhidi ya wanyama ambao ni waharibifu kama panya, ndege na wengineo. Kwa hiyo ile mbegu unavyoiweka juu juu, una expose zaidi kwenye mazingira ya kufikiwa na hao pesti, na mwisho wa siku italiwa. Lakini wengine ni insect pest ambao wapo ndani ya udongo. Ukipanda mbegu ambayo hujatibu, Zile ambazo tunapanda kienyeji, inaweza ikawa ni sababu. Kuna insect pest ambao wapo ndani ya udongo, mwisho wa siku aenda kutoboa ile mbegu. Ndio maana tunashauri ni bora ukatumia mbegu ambayo imekuwa certified na makampuni ambayo yanatambulika kisheria, kwa sababu zile pale zinakuwa zimetibiwa. Okay? Kiasi kwamba unaweza zile kama ipo kwenye standard ambayo inaweka, unaweza ukapanda hata depth ile ya zaidi ya 5, unaweza ukaenda mpaka 7, 8 kwa ajili ya kuhimili hizi mvua ambazo tumesema ni nyepesi, kwa sababu zenyewe zinakuwa kwanza zimetibiwa, zinaweza kukaa muda mrefu chini ya udongo kusubiria mazingira yawe conducive kwa ajili ya kwenda. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu nyingine kwamba insect pest ambao wapo ndani ya udongo, lakini pia wengine ambao wana survive juu kawaida, wanyama, ndege na wengine wadudu ambao wanakula mbegu, una expose ile mbegu katika mazingira ya kufikiwa kwa urahisi na hao wanyama.